Senata wa Meru Linturi akuje aseme. Oh, ngoja.
Asante Mheshimiwa Sudi, Naibu wa Rais, mabishop ambao wanaongoza ibada hii, na kwa heshima kuu mzee ambaye amelala hapa William Kipkemei Kurgat. Nimefika hapa siku ya leo kuleta pole zangu za familia yangu yote na watu wa kaunti ya Meru kwa familia hii na watu wa hapa Uasin Gishu.
Lakini Omar aliteta sana juu ya rafiki yako. Aliteta sana.
Mmepokea?
Juu ya do. Alilalamika sana.
Mmepokea pole za Wameru?
Sijui hata.
Mzee aliyelala hapa sikumjua mimi, na hata kama sikumjua nimeweza kusoma kidogo historia yake, na sababu nimeweza kuomba na kusoma, kuna mambo mawili matatu naweza kutafsiri kutoka na ile historia ya kwamba jamii hii imebarikiwa kuwa na mzee kama huyu, mzee ambaye ni mpenda amani, mzee ambaye kama hangekuwa yeye, naweza kusema watu wengi kutoka Trans Nzoia, Nandi, Uasin Gishu pengine angeweza kupata elimu.
Hakuniambia. Miten. Sawa.
Kwa vile nikisoma historia mzee huyu, ama pia hata kuweza kumjua Mungu, sababu kuangalia kwa historia amehusika kwa kujenga kanisa 27 na mashule mengi. Na kwa hivyo hiyo kazi ambayo alifanya wakati alikuwa hai, muombea Mungu usafiri salama, na ukifika kule, kwa sababu kazi uliyoifanya ni mzuri. Na vile nimesikia sasa Bishop pia amesema alikuwa mediator. Mimi nataka kutuma na ujumbe kule kwa Mwenyezi Mungu, na kwa vile sisi sote unajua tumesomea shule mbalimbali na habari, nguvu yetu ya kutafsiri ama kuelewa majina ni tofauti, na hata kwa Kiingereza kuna wale wanasemanga kuna synonyms, ama swali moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Na nilisikia Sudi vizuri akisema hapa hakuongelewi mambo ya kisiasa, na mimi ni mtu wa kutii amri, lakini ningetaka kuomba msamaha kutoka mara ya kwanza. Nikiongea siasa mwelewe, sio madhumuni yangu ama nia ya kuongea siasa yaweza kuwa siasa kwangu kulingana kutafsiri kwangu historia ya mzee aliyelala hapa ndio inaweza kuwa kwenu siasa, lakini kwangu sio siasa. Ndio tu naomba niweze kusamehewa kama nitaweza kufika hapo. Na nasema hivi ndugu zangu, kulingana na hiyo historia nimesikia, na kwanza akiwa mediator mzee William, ukifika kule, sababu najua hiyo kazi mzuri kwa pande ile, na sisi tukiwa katika madhabahu, tukiwa kanisani, kuwa mediator katika makao na Mwenyezi Mungu, ili viongozi wetu waweze kupokea mkono wa Bwana, wajue kuishi maisha ya haki na kusema ukweli, sababu sisi ni mfano na watu ambao wanaweza kujionyesha vizuri ili watoto waweze kuiga mfano mwema katika maisha yao. Nimesema hivyo sababu ukiangalia historia vile tuseme Mheshimiwa Omar amesema amekuwa katikati ya kuandika mkataba wa kusema wewe sitasimama tena, mambo ikiisha basi takuwa na mwingine. Kile tunaona jamaa ameruka wale wengine, ameenda opposite, na sasa ajali wale wengine.
Ukiangalia, na mimi ukweli ndio nasema mtanisamehe, tuko na mwingine yule ambaye bila kuulizwa, bila kushurutishwa na mtu yeyote, na sisi tukiwa wafuasi wake na jeshi yake ya kufanya kazi, anasimama anasema, mimi mjue ya kwamba mimi ni miaka 10, yule mwingine ni miaka 10. Mmesikia ama hamjasikia? Tukiwa na viongozi kama hawa, na mjue shetani yako, na ndio sababu naomba kanisa muombee taifa hili na mzee Kurgat ya intervene kule, ili viongozi waweze kuguswa. Huo utapeli wa aina hiyo utasema ni nini? Ndugu zangu, haya ndiyo mambo tunasema yanahitaji maombi, na hiyo ndiyo salamu zangu kule. Huyu mzee akifika, hili sisi tukisema hapa mchana tunayatimiza yale tumeyasema. Tukisema hapa tujue kuna wengine wanatuangalia, wanaiga mfano kwa sisi, na kwa hivyo kuna sababu kusimama imara na kuwa watu wa haki. Wacha nimalizie na kusema hivi, sababu ya muda. Watu wa Uasin Gishu, watu wa Rift Valley, umesikia ndugu yangu Wainaina amesema, bosi, unajua nilikuwa natoroka kwako jioni, naenda kwa mzee Wainaina nichunga hapa kujua mambo. So nimekuwa mzuri sana mimi hapa, sijakuwa na wasiwasi, nilikuwa na ambassador wetu hapa. Amewaambia popote pale ngema yote iko. Wacha niwaambie, na muendelee kuona ma TV na kusoma mitandao, kunyeshe kusinyeshe. Nikiwa kiongozi mmoja kutoka pale mlimani, tutasimama na Mheshimiwa William Ruto. This you can take to the bank. I will not want to be a leader in a country and in a region where watu wataona sisi tukiahidi hatuwezi kuweka ahadi. We are not conmen. We are hard working people. Na ndio nataka kuwaambia nyinyi, charity begins at home. Kuna wengine naonanga kwa TV na manini, wakibishana na huyu wabunge wengine sijui ni nani hapa ama nani. My friends, yani unajua kufikia hiyo kiti kijana yenu is just an heartbeat away. Na hata wale wengine mngetaka kuweka pumzi wako mbali sana. Tuchunge kijana William Samoei Ruto ambaye ni mtendakazi. Nimefanya yeye na mimi kutoka mbunge kutoka ile miaka ya 2000. Na I have looked at him, we have grown together, we have become very close friends. Martin Sangai, who keeps promise, who works very hard, and we are supporting him because he is a worker. We are supporting him because he doesn't know what tribe is. Hata nimeshangaa tukitembea naye huko aongei Kikalenjin. Wengine ukija kwetu viongozi wetu wanaongea Kikuyu na Kimeru. Sasa wewe unaongeleza, ukifika level ingine kazi yako ongea lugha ya taifa, Wakenya wajue unaongelesha wao, sababu you have no boundary when you become a national leader. Tunaelewana ama hatuelewani? Kwa hivyo yangu ni machache, ni hayo. Mzee pumzika, vijana umeachiwa, kijana umeachiwa jukumu kubwa ya kuendeleza familia hii, ya kuwa taa ya familia hii, sababu mzee alifanya kazi ya maana. Kwa hivyo poleni sana kwa familia, poleni sana watu wa hapa, lakini tuombe, tuwe pamoja, tuendelee na mapenzi, sababu nchi hii sote tunastahili kuishi katika nchi. Sisi nobody is a visitor in this country. Na wale wako na nguvu katika serikali, mjue ile nguvu mmepewa ni ya kulinda mali na maisha ya watu wa Kenya, sio kutisha sisi na kusema mtatufunga kama tuko na urafiki na huyu. Fungueni jela zote, tuko tayari kuingia huko. Sio kutumia polisi, sio kutumia KRA.
Sio kutumia EACC, sababu hiyo sio kazi yao. Tunasema haya sababu wengine wetu wamewekwa kwa laini ili utishwe. Forget it, we will not relent. The spirit in us ya kuokoa nchi kutoka kwa umaskini, tutapigana mpaka mbele, lakini tutapigana kutumia akili na ukweli. Na mahustlers wote mjue hii program ya kuanzia mambo hapa chini kupanda juu ni sababu tunataka sisi tujitegemee kama taifa. Mambo ya aibu ya kupewa bursary kila wakati tunadanganywa ni ya nini? Si utengeneze uchumi, mtu aweze kutengeneza pesa zake, alipe fees, alipe medical bill na kila kitu, badala kutuangaa unatupea bursary. Kutupea bursary is condemning us to poverty. Na wanadanganya ati hata constituency nasikia mtaongezewa. Constituency, by the way, hata ukiongezewa hawaongeza ile percentage ya pesa ya Kenya kwa budget ni 2.5% ili inaenda kwa constituency. Hawajaongeza percentage itoke from 2.5 ifike 5 ili mdanganywe ati mbasa nini CDF itaongezeka. Ili ilikuwa ndogo itagawa kwa constituencies mingi. Hii 15% wanasema ndio wanapandisha 35, katiba haijawazuia kuongeza. Na ile ukora zaidi hawajawaambia ni kwamba the first charge on our revenues kulingana na katiba ya Kenya is public debt. Deni imepanda ndio itakatwa kabla ya kugawa pesa. Kama deni iko kule juu na umechukua pesa zaidi ya nusu kulipa deni, hata ukipewa 35 hiyo wanasema itakuwa pesa ngapi? Asanteni, Mungu awabariki.
Kokas man ng'alek chemwa Linturi? Haya, makokas.